Mheshimiwa, niambie, who's your preferred candidate? For now, who's your preferred presidential candidate, mheshimiwa?
Mimi nimesema farasi ni wawili.
Ndio.
Raila Odinga na William Ruto.
So unaunga mkono nani?
Na sasa ukinipatia hao mafarasi wawili, mimi nitaunga Raila Amolo Odinga mkono, na niko na sababu. Sababu ya kwanza, mimi natoka eneo la magharibi. Eneo la magharibi, Mheshimiwa Ruto anatembea huko akitafuta kura. Lakini yeye si rafiki ya Waluhya. Yeye si rafiki ya Waluhya.
Unamaanisha kitu gani sio rafiki wa Luhya?
Yeye sio rafiki ya Waluhya, kitu ya kwanza. Kwamba unakumbuka ule Profesa Laban Ayiro wa Moi University.
Ndio.
Yeye aliondolewa na wafuasi wa Ruto na Ruto hakusema chochote, wakina Oscar Sudi na wengine, kwa sababu yeye ni Mluhya. Unakumbuka yule mama wa Eldoret University, Profesa Kenga?
Kenga.
Pia walijaribu kumuondoa kwa sababu yeye ni Mluhya.
So ndio na justify kwamba Ruto si
Unakumbuka Kevin Okwara ambaye alisimama kwa kiti ya Jubilee kule Eldoret na akapata tikiti ya Jubilee, lakini naibu wa rais akaunga mkono independent candidate kwa sababu huyu ni Mluhya. Na sababu ya pili, sisi jamii ya Waluhya tumeunga mkono wenzetu wa Rift Valley kwa hii miaka yote. Masinde Muliro aliunga Daniel Arap Moi miaka 12 kama naibu wa rais. Baada ya hiyo miaka 24 wazee wetu Mheshimiwa Moses Mudavadi, Mheshimiwa Elijah Mwangale, Burundi na Mbwera, baadaye Musalia na Jirongo wakaunga Moi mkono 24 years. Alafu naibu wa rais amekuwa naibu wa rais miaka 10. Je, itakuwaje tena tumuongeze miaka ingine 10 ifikie 56 na sisi jamii yetu ijaonja hata urais hata siku moja? Kwa hivyo siasa ijaanza. Lakini wakati itaanza, sisi tutaambia watu wetu ukweli. Na tena naibu wa rais tuna mahali aliongea wakati alikuwa naibu waziri, akasema kwamba jamii ya Waluhya haifai ikue kule Trans Nzoia. Hiyo ni shamba ya watu wa huko. Tunakumbuka hiyo maneno. Kwa hivyo yeye sio rafiki yetu, yeye anakuja kutuhadaa. Wakati alitengeneza serikali na Uhuru.
Kwani wale viongozi
Ngoja kwanza ni uingize hii wananchi wasikie.
Okay.
Wakati alitengeneza serikali na Uhuru, half government yake hakuna kabila ingine iliwekwa. Uhuru alikumbuka Mjaluo akaweka Omamo. Akakumbuka Mkosi akaweka Balala. Akakumbuka Mkamba akaweka Mailu. Akakumbuka Mluhya akaweka Wahungu. Hiyo ni mara ya kwanza. Mara ya pili vile vile. Lakini yeye lineup yake iangalie na iko. Kwa hivyo yeye sio rafiki yetu, amekuja kutuhadaa. Afadhali Raila ni jirani yetu, afadhali Raila amesimama na sisi. Raila alisimama na Masinde Muliro. Raila alisimama na Musalia Mudavadi. Raila alisimama na kijana wa Malwa. Raila amekuwa na sisi. Hata wakati alikuwa deputy prime minister, mawaziri wengi walitoka kule kwetu.
Anaitwa Godfrey Osotsi, nominated MP Vihiga.